Sura ile ya 4. Marko sura ya 4. Leo ukiwa ni mwanzo mpya. CGM mpo? Soma kuanzia mstari wa 35. Marko 4:35 kuanzia mstari wa 35. CGM hampo?
Marko sura ya 4:35, neno linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Asante. Twende kitabu kile, tutasoma tu maandiko machache. Twende kitabu cha Mathayo 15:13. Kitabu cha Mathayo 15:13.
15:13 Mathayo, neno linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Rudia tena.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Twende Isaya sura ya 35 na ule mstari wa 10.
Neno linasema mstari wa 10 Isaya 35, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Rudia tena.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi,
Sikiliza, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi wapi? Twende.
watafika Sayuni wakiimba,
Tutafika Sayuni tukiimba.
na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Baada ya dhiki na shida na mapito, kuna furaha ya milele imeandaliwa ambayo itakuwa juu ya vichwa vyetu watakatifu wote.
Nao watapata kicheko na furaha,
Nao watapata kicheko na furaha,
huzuni na kuugua
huzuni na kuugua zitafanyaje?
zitakimbia.
Zitakimbia au zitatoweka. Majaribu uliyo nayo ni ya muda, magonjwa ni ya muda. Halo, ujumbe wetu tutafika. Hebu sikiliza, kanisa la Kristo haliwezi kumalizwa na mwanadamu awaye yeyote. Kanisa la Kristo, na ninapozungumza kanisa ninamaanisha watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesoma katika kitabu cha Marko sura ile ya 4 mstari wa 35 na 36. Biblia inasema ya kwamba kulipokuwa jioni au ilipofika jioni, Biblia inasema ya kwamba akawaamurisha au akawaamuru, au imetumia neno akawalazimisha kwamba na tuvuke ng'ambo, twende ng'ambo ya pili. Biblia inasema hivi, kwanza wakamchukua. Kinachotakiwa ni kumchukua Yesu kama alivyo. Usimchanganye Yesu na giza, usimchanganye Yesu na shetani, kwa sababu Biblia inasema nuru na giza havikai pamoja. Kama ni nuru ni nuru, Haijalishi unapitia changamoto gani. Nimekushuhudia kidogo, hili kanisa bila Yesu lisingekuwepo. Tumeshuhudia vile vita, tumeviona vile vita, tumeona mapito ya kanisa, na sio tu kanisa hili la kiroho, hata makanisa mengine, maana shetani hapendi watakatifu, lakini tunatakiwa kuangalia macho mbele, kumtazama Yesu mwenye kuanzisha kazi, mwenye kukuchagua, mwenye kukuhurumia, mwenye kukuokoa. Mwambie mwenzako tutafika. Mwambie kama anashangaa shangaa, mwambie nitafika. Maana vijana wanakuwa na kushangaa. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Mwingine ndio maana tunafanya vituko vingine. Tunaenda kwenda mkutano wa nje, tunakwenda kule sasa, tunaanza kipindi cha sifa, na mshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta na mshangaa. Umeenda kumpeleka Yesu nje, halafu mnaambizana mnamshangaa Yesu wakati wako kule nje. Sasa walioko nje kama nyinyi mlio na Yesu mmempeleka mnamshangaa, wale watafanya kazi gani? Kama wewe mwenyewe unamshangaa, wale wa nje watafanya kazi gani sasa? Shangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, nikienda Mwanza namkuta, niende Sengerema sawa sawa, niende na Mbeya twende, niende na Dodoma twende, niende sijui na Ukerewe yupo, niende na unamshangaa, unamshangaa. Badala waambie watu jinsi Yesu alivyo, maana Yesu ni wa miujiza, Yesu ni uhakika, Yesu ndiye mambo yote katika yote na ndani ya yote. Haleluya, haleluya! Kufika ni lazima. Unajua leo watu wanasumbuka na vitu vingi, wanabeba vingi, ambebe Yesu, abebe na chuki, ambebe Yesu, abebe na fitina, ambebe Yesu, abebe na masengenyo, ambebe Yesu, abebe na uongo, ambebe Yesu, abebe na makorokoro, ambebe Yesu, abebe na matatizo. Hatuendi mbinguni kwa design hiyo, vinginevyo utachoka, hautafika, na kama utafika, utafika umechoka. Ibada ya leo, tua mizigo, achana na mizigo, mbebe Yesu Kristo kama alivyo.
Sema mama.
Hello? Ukienda YouTube kuna ujumbe Mungu aliniambia, nimeushaurusha hewani, msingi uliokosewa. Msingi uliokosewa uliwafanya watu walie nini? Wamekosea. Jamani, wokovu unajitegemea. Ndio maana wakambeba mbele Yesu na vifaa vyake. Unajua mtu akisafiri anasafiri na mizigo yake. Hata ndugu zangu hapa wamekuja na mizigo yao, lakini si mizigo yenu jamani. Na mimi nimetoka Sirari na mizigo yangu. Hawa nao wana mizigo yao. Walivyovifunga wanajua wenyewe. Kwenye mafurushi yao wanaelewa walivyoviweka. Kwenye masanduku yao wanajua walivyoviweka. Kwenye mikoba yao wanajua walivyo. Ndivyo hivyo hata watu wamefunga vitu kwenye mioyo. Ndio maana ibada zinakuwa nzito. Ndio maana unakuta inakuwa ni shida, safari inakuwa ni ngumu. Hatujaitiwa hayo, tumeitwa tumwangalie Yesu, tumeitwa kwenda mbinguni, tumeitwa siku moja tuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa wakambeba kama alivyo. Na vyombo vingine vilikuwepo, lakini kila mtu alijali kumbeba Yesu kama alivyo. Halo? Biblia Yaani hajajitambua. Haya, mkianza kuomba ana mizigo. Baba, katika jina la Yesu. Yes. Hata kipindi cha Kiingereza alikuwa anatoroka, anaanza tu yes yes. Halo, ndio, kweli. Halo, sawa sawa. Ukweli kabisa. Sawa kabisa. Ndio. E E E E E A E I O U. Kwenye maombi inatoka wapi? Huyu hana sera, maana ana mizigo, anabaki kunguruma kama gari inaishiwa na mafuta. Kweli, sawa. Sawa kabisa Yesu. Ukweli. Ndio Bwana. Ndio Bwana anakuwa goalkeeper, maana ndani ya moyo wake ana mafurushi. Leo mchukue Yesu akae, atawale mawazo, roho, nafsi, akae yeye kama alivyo, maana yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ili tufike lazima tuwe salama. Ni salama rohoni mwangu. Samehe waliokukosea, samehe, usiwabebe wanadamu. Wanadamu wana kilo, wengine wana kilo 100, wengine wana kilo 90, wengine wana kilo 50. Sasa ukiwabeba utachoka. Muulize mwenzako una kilo ngapi? Muulize mwenzako una kilo ngapi? Siri yake. Sasa naona watu umembeba. Ukienda kwenye maombi unaye. Umefunga na kuomba unaye. Labda umebeba mkurugenzi. Sasa mkurugenzi na urefu wake nakwambia utatosha. Mpaka uje ufike mbinguni unayo shughuli. Yaani haiwezekani ukaishia njiani. Ukifika ni kwa neema, kwa rehema zake, kama ule wokovu wa mwizi msalabani. Bwana unikumbuke. Lakini siku zote umetembea katika dhiki, tupa mizigo. Haleluya. Jamani, nimekuja kugundua hakuna mzigo mzito kama mizigo ya kiroho. Jamani, mizigo ya kiroho ni mizito. Hata kama kangekuwa ni kadogo hivi, ni mzigo mzito mno kiroho. Sasa siku za leo watu wanakaa na madhambi ya kupangiwa tu. Anakuta huyu mkurugenzi, huyu mkurugenzi yuko 1 2 3. Ndio ukasema kwa kweli. Unajua, sikiliza, mbegu ya kipepo isipong'olewa ndio huwa inageuka inakuwa tabia ya mtu. Maana lile roho litakuwa, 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 likishakuwa likubwa, mwisho inakuwa tabia. Wakamchukua kama alivyo katika chombo. Tunayo safari ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Yesu alikuja, tumesoma Isaya 35. Yesu akashuka akatoka kule juu. Aliposhuka kuja huku duniani kututafuta, ndio maana maandiko yakasema nao waliokombolewa watafanyaje? Ulikuwa unasomaje? Watafanya nini? Watarudi au watarejea? Watarudi wapi? Hivi wewe kwenye kusoma kwako umeelewa wanarudi kwenda wapi? Kila mtu ana nyumbani kwake au ana nyumbani kwao. Unasikia eh? Kila mtu ana nyumbani kwake au ana nyumbani kwao. Tuko ibadani hapa, masaa ya ibada, kila mtu nyuma geuka, atakwambia naenda nyumbani. Naenda nyumbani, na nyumbani ni nyumbani. Hata kama ana chumba kimoja. Sawa.
Anaongozana na mke wake. Baba, uko wapi? Mke wako yuko wapi? Yuko hapo. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Hujaoa? Sije. Unasubiri nini kuoa? Unasoma? Unasoma? Uko na ngapi? Mwakani chuo. Form 6. Asoma usioe bwana. Utatupa kazi ya kukufunza wewe, mke wako na vitoto vyako. Ehe. Mbona mnanikwepa macho? CJ. Hawajatoa jina eh? Hawajatoa jina hawa. Ehe. Mke wako yuko wapi? Hayupo. Na wewe? Ndio, kumbe ni matarajio, mtarajiwa. Mke wako yuko wapi? Hujaoa na wewe? Unangoja nini? Unawapa wanyama majina. Unajua Adamu alipewa kazi ya kuwapa wanyama majina. Sasa Adamu alishawapa wanyama wote mpaka tusisimizi. Wewe unangoja nini? Eh? Unatafakari. Sasa yaani umekaa tu. Eti sisi hatuna imani ya kutokuoa wala kuolewa. Unasikia eh? Sasa muomba Mungu akuonyeshe wa kwako, ila usiende vibaya, ukienda vibaya ni mwiba. Hebu sikiliza, waliokombolewa watarudi. Wokovu wetu, tegemeo letu ni kurudi kwa Baba. Wokovu hatima. Ndio maana shetani anajua uzuri wa mbinguni, anaelewa kwa nini si alikuwepo. Amen. Jamani, si alikuwepo? Jamani, si alikuwepo? Ukisoma Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, kulikuwa na vita, akafukuzwa. Hakuna mtu ambaye huwa anakubali kutoka kwenye mazuri, ila lazima umfukuze. Alipofukuzwa, ndio maana anafanya jitihada. Ameshindwa kwenye ulevi, ameshindwa kwenye ukahaba, ameshindwa kwenye dhambi zingine, anaamua aje kwenye dhambi za kiroho. Akupangie tu mpando, ukae tu na vifurushi la hasira, ukae tu na vifurushi la kutokusamehe, ukae tu na vifurushi la kiburi, unakaa ni moyo wako limetuna. Sikiliza, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kubeba mizigo ya kiroho ya watu wengine. Ni Yesu peke yake. Anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ndiye anayeweza hiyo ligi. Yesu ndiye anaweza huo mchezo. Yesu ndiye anaweza kukusanya mizigo yote ya kiroho ya wanadamu na kuyaweka msalabani. Lakini wewe ukikaa na mizigo, sijui, lakini lazima tufike. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima tutafika. Muulize mwenzako, je, utafika? Muulize, je, utafika? Amekwambiaje? Amekwambiaje? Usiseme wewe, muulize jirani yako, muulize, je, utafika? Amekwambiaje? Muulize la pili, mbona umechoka? Muulize la tatu, ni nini kilichokuchosha? Unakuta mtu amechoka. Jamani, mizigo ya kiroho inachosha, inachosha mambo ya kiroho. Anachoka kuomba, anachoka kuja kwenye ibada, anachoka kusoma Biblia, anachoka kufunga na kuomba, anachoka kwa sababu kuna mapando. Hakikisha tunapokuwa tunasafiri, Biblia inasema akawalazimisha, na sisi Sina mpango wa kutoka kwa Yesu. Nitoke niende wapi? Hebu muulize mwenzako, utoke kwa Yesu uende wapi? Muulize, utoke kwa Yesu unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nao waliokombolewa watarejea. Akawaambia amka, twende. Wanaanza sasa. Hapo katikati hapo kuna mawimbi safarini, kuna mawimbi. Wangapi wamepita baharini au kwenye ziwa? Hebu inua mkono nione. Wangapi walishapita ziwani? Inua mkono nikuone. Haya, asante. Wangapi hawajapita kwenye maji? Okay? Hawajapita safari za majini. Umeolewa? Yuko wapi mume wako? Mume wako yuko wapi? Mtakula mema ya nchi wapi? Hivi mema ya nchi mtayalia wapi nyie wanadamu? Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mnayalia wapi? Yaani watu wamekaa ni hasara hasara, majaribu yanawatwanga wakati ambapo hakuna majaribu wafaa, watoke hata out, biashara hiyo haipo. Yaani mke wako hata majini hajawahi kupita, si unamtoa out basi, unaenda hata pale Kamanga, unamwambia mke wangu my wife, hata kama hujui Kiingereza kopa, mwambie my wife, yaani hapa leo hii ni hotel, leo nakupitisha humu, unaingia mle unanunua tupipi, tubiskuti, mnaenda kama mara ya pili, mnapiga piga picha hata kama ni kwenye simu, mnarudi nyumbani, umeongeza upendo. Na wapendwa, mema ya nchi watayalia wapi? Hivi mema ya nchi ni kitu gani? Eh? Wengine tatizo na wasumbua ni ubahili tu. Yaani ni mabahili kwa kwenye maisha yao. Yaani ni bahili kwa kwenye mwili wake mwenyewe. Anaona hata akinunua kiatu ni hasara. Ubahili. Yesu akija unaviacha vyote. Ndio moja ya mema ya nchi. Halo. Halo. Ndio mema ya nchi. Unanielewa? Wewe kila siku na wewe mama, ukitaka kutolewa out wewe basi uoge uvae vizuri basi. Unajua wengine nao matatizo. Yaani ukimwangalia kama kumtoa out unakata tamaa mwenyewe. Yaani unaahirisha tu bila kuambiwa ahirisha. Maana ukicheki sura unaona haiendani, unaona yaani imekaa tu kihasara hasara. Na wewe ndio maana hutolewi out. Unajichuchumua na wewe angalau. Halo? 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 Watarejea, watafika Sayuni. Target ya wokovu wetu ni kufika kwa Baba. Siku moja tumuone huyu mwanaume aliyetisha ulimwengu, ambaye kwa jina lake pepo zinatoka, mapepo yanatoka, majini yanatoroka, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ni wa namna gani huyu mwanaume? Siku moja tuweze kumuona. Haleluya. Haleluya. Mwe mnakula na mema ya nchi bwana. Toka out kidogo. Sio lazima uwe na hela nyingi. Unatafuta tu hela ya kuvuka feri, ya kununua chipsi na ya kununua soda. Mwambie twende mama Busisi. Ndio wanapanda mle Busisi mle, yeye anakuambia mnaenda. Wewe umeoa juzi eh? Chukua na hayo. Kwani umeshampeleka wapi? Umeshampeleka wapi? Eh? Mgumu. Mgumu. Kwa kuwa ni nyumbani. Nauliza swali, nyumbani ni wapi? Ndio maana ulienda Mgumu sehemu gani? Hifadhi ulienda sehemu gani? Mimi ni mwenyeji huko. Eh? Chato. Chato, unaniambia hifadhi Chato huko. Eh? Bugiri, Burigi, huko ndio ulienda. Wanyama wachache, nenda Serengeti, nenda Serena Hotel, nenda huko, unashangaa utawaona wanyama unapishana nao hapo mlangoni hapo. Sawa eh? Jipange sawa sawa. Ehe. Haya.
Hello? Wapendwa, moja ya raha za wokovu sio siku zote ni majaribu, wakati mwingine ni kula mema ya nchi. Ndio maana wakati mwingine Mungu amekubariki, kula vizuri na watoto wako. Watoto wako wasio wanaona mapaja ya wageni peke yake, wao wanaishia vipapatio kila siku. Wakati mwingine waone uzuri wa wokovu. Shika jukumu, hata watu na mapaja, wape watoto waenjoy wale mema ya nchi, maana hiyo ni moja ya mema ya nchi. Kwa vitu vizuri sana wanazionaga tu wakati wa wageni. Kama alishajua kwamba mapaja ni ya wageni, sio halali kwa watoto kuliwa. Wewe wakati mwingine unajinyima, tunachinja na unayaacha hata uroho. Unasema leo watoto wale mapaja, wewe kula mgongo. Waambie huyu ndio Yesu. Tunaona? Tunaona kule mgongo hadi mapaja. Hapa kulani kwa sababu ya wokovu. Wanaona hata uzuri wa Yesu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakambeba Yesu kama alivyo. Hebu tazama moyo wako mpendwa. Unambeba Yesu na vitu gani? Leo watu wanamchanganya Yesu. Ndio maana unakuta sasa hata ile sura ya wokovu inakuwa ni shida. Kwa sababu mtu amemchanganya Yesu na vitu vya dunia, anamchanganya Yesu na mambo ya gizani. Usibebe chuki wala hasira wala fitina. Ukisoma Galatia imeainisha pale, basi matendo ya mwili ni haya: hasira, wivu, ufisadi, sijui vitu gani. Yameorodheshwa yako mengi sana pale. Sasa usije ukayachanganya ukayaweka ndani ya moyo wako. Yesu ni mtakatifu, tena wa watakatifu. Anataka na sisi tuwe watakatifu kama yeye jinsi alivyo. Ndio maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mtakatifu. Hakikisha kwamba unaishi, nimembeba Yesu kama alivyo. Hata kama kuna mambo mengine vinaendelea, lakini mimi binafsi usikae na mbegu mbaya. Maana mwanadamu nimekwambia alivyoumbwa kwa mwili wa udongo, yani anaweza akapandiwa chochote. Unashangaa kitu kimeota, unashangaa anakwenda kupimwa, anaambiwa na minyoo. Minyoo hiyo imetoka wapi?